Yaani kwenye maisha ukitaka kufanikiwa lazima uwe straight man, kwa sababu unakuwa una uwezo wa kusimamia misingi yako ipasavyo. Lakini ukiwa dynamic man, mafanikio utayasikia.
Na ni kweli. Afu hivi unajua kilimo cha matikiti kinalipa? Yaani nakwambia, just imagine ukiinvest kwenye labda kitu kama heka moja, ukainvest kitu kama milioni 1, una uwezekano hapo umekula hasara kabisa milioni 7. Hapo umekula hasara. Nakwambia watu wanashusha matenki na matenki, yani umeona yale magari makubwa yale yamebeba matikiti, hela anaoipata. Kuna mwanangu mmoja hivi aliinvest kwenye heka kama 7 hivi. Sasa hivi mimi na yeye hatukai.
Kwa hiyo unataka kusema kwa mfano mtu ukaamua sasa ulime labda ekari 50 ukaweka milioni 50.
Oya, yani hii lugha tunaoongea hapa hatuongei, mimi na wewe hatukai. Nakwambia hapo utakuwa ni tajiri. Ayeye. Baba, wewe una ndoto za utajiri na akili yako imekaa kitajiri. Baba.
Waifu, samahani kidogo, njoo.
Yaani ndugu yangu wewe utajiri uko nao, utajiri upo nao. Ah, shemu kama shemu, wewe usimpishe kwanza.
Sasa waifu, nenda nani kwenye dressing table pale unichukulie kadi yangu ya benki uniletee.
Kadi ya benki ya nini sasa hivi jamani?
Nataka nikatoe pesa ni invest kwenye biashara ya matikiti, maana umaskini umenichosha. Kile kilimo kinalipa, sababu ukiinvest, let's say umeinvest milioni 20, hamna umekula hasara milioni 80 70, hapo ndo umekula hasara.
Mume wangu, hiyo biashara ya matikiti ushawahi kufanya?
Nimeambiwa na rafiki yangu kwamba inalipa, kwa hiyo na mimi nataka ni invest kwenye biashara zinazolipa.
Unajua nini mume wangu? Biashara ukiongelea mdomoni, hakuna mtu ambaye anaiona hasara. Kuna biashara ambayo inafanywa bila kufanyiwa research. Nyie ndio ambayo baadaye mtakuja kumlaumu Mungu na kuwalaumu wachawi kwa kusema mmerogwa. Hamna biashara inaanza tu kama uyoga. Biashara inafanyiwa research. Biashara inaachiwa muda wa kuitafakari kichwani. Haya, nani kakupa ushauri wa kufanya hiyo biashara matikiti?
Hii nimepewa na rafiki yangu huu ushauri, kaniambia inalipa.
Samahani shemeji, unafanya biashara gani?
Shemeji. Ah, mimi nimeajiriwa kwenye nanili accounts pale.
Na wewe ndio umemshauri mume wangu afanye biashara ya matikiti?
Nasikia inalipa, yani nasikia inalipa.
Haya mume wangu, aliyekushauri naye hajawahi kufanya. Huoni kama unatafuta kuwa mfano wa kuigwa? Akili kichwani mwako, hamna biashara.